Akifika miaka 70 atakuwa kama Zari mwenye miaka 20, kwa sababu sasa hivi karudi utotoni. Afu Zari huwezi kusema mzee wakati mtu anajifungua kila siku. Yeye ndo alimwacha Diamond. Yeye ndo alimwacha Diamond.
Eh?
Sio Diamond kumwacha Zari.
Ah, bwana.
Zari yeye ndo alimwacha Diamond.
We.
Kwa sababu Diamond alimpa mimba Hamisa Mobetto.
Okay, kwa hiyo Diamond baada ya kumpa ujauzito Hamisa Mobetto, Zari akaona mambo yasiwe mengi kama amedhalilishwa hivi.
Unafuatilia PTV Tanzania.
E bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeona nipite mtaani kidogo, tupige story kadha wa kadha, tuzungumze kidogo muonekano mpya huo wa Zari the Boss Lady akiwa na Tanasha Donna, lakini maneno yamekuwa ni mengi kwelikweli kwamba Zari bwana amekuwa bibi, angalia mabega yalivyochongoka. Zari bwana amekuwa bibi kulingana na muonekano, the way anavyoonekana. Nikaona nipite mtaani kidogo nipate maoni kwa Jambalaga, yeye kama shabiki wa Diamond Platnumz analipi la kuzungumza baada ya muonekano mpya huo wa Zari the Boss Lady akiwa na Tanasha Donna. Fahamu kwamba wote hawa walibahatika kuzaa na mwanamuziki Diamond Platnumz, yani Zari alizaa na Diamond Platnumz watoto wawili. Lakini pia Tanasha Donna naye alibahatika kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz na walizaa mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasibu Junior. Sasa twende moja kwa moja tuzungumze na Jambalaga, anaonaje ama analipi la kuzungumza kuhusu muonekano wa Zari the Boss Lady, the way anavyoonekana akiwa da. Ngoja twende tumsikie Jambalaga, au sio?
Ukifanya sajali unakuwa kama msichana. Zari sasa hivi kama msichana, wewe muangalie kwenye picha. Angalia Zari hapo, kiangalia pua yake. Kama ana miaka 20, pua, mdomo, kawa kama mtoto mdogo ile. Utu uzima umetoka. Ukiacha ile shape ya chini, angalia juu, usiangalie shape ya chini, angalia hapo usoni. Ukipigwa picha uso peke yake, unajua huyu ana miaka 20. Usiangalie mwili, angalia ile sura yake, face reception. Angalia hapa inasemaje. Hapa anaonekana binti. Huwezi kusema bibi hapa wakati mtu anaonekana pua ndogo, mdomo mdogo, lipstick, yale mefasaji yale ambayo imeenda shule.
Kwa hiyo Zari hapa ni binti.
Hapa anaonekana kama na miaka 20.
Lakini wengi wanasema kwamba Zari da kiukweli hapa anaonekana bibi kabisa, age imesogea ndio maana yani
Age kwa sababu unamjua. Age kwa sababu unamjua, ungekuwa light umjui usingesema age. Leo hii Michael Jackson anakufa ana miaka 55, sio 52, sio 55. Alikuwa kijana, lakini umri wake ni miaka 50 na kwa Tanzania miaka 50 na mtu naona kabisa age imeenda. Lakini Michael Jackson mpaka anakufa watu wanaona kama kijana. Lakini alikuwa miaka 50 na baada ya kufanya surgery. Wale ndugu zake Michael Jackson muone wale weusi ni watu ambao wanaonekana kama wazee, kina Jamie Jackson wale ni wazee. Michael baada ya kufanya surgery akaonekana mdogo. Leo Zari hata akifika miaka 70 ataonekana bado msichana, kwa sababu surgery inakuregesha utotoni. Ndio hivyo, Zari sasa hivi kawa kama mtoto.
Nimeona Mange Kimambi amemchana kweli kweli kwamba da ndugu yangu.
Mange mnafiki. Mange ana mwili, Mange mnafiki kwanza kama kibaba ukiangalia kimekonda konda. Chelewa yani yupo kama yupo si English figure ya zamani. Kakonda kama kule hali mtu anakaa Marekani kakonda kama vile muona. Mimi nipo Tanzania tu Dar es Salaam hapa. Nani amenenepa kama hivi? Wewe yule Mange Kimambi yupo United States, Los Angeles. Lakini mwanga amekonda kama hali vile. Si matunda hakuna Marekani. Huyo anamuonea donge Zari the Boss. Yupo South lakini muona ana maisha mazuri kuliko yule Mange Kimambi. Anakaa kwenye kijumba kama ki apartment cha Kariakoo bwana. Na siku zote mtu kishakuwa na maendeleo lazima watu wakuponde. Zari ni mwanamke ambaye ana maendeleo. Ndio watu wanamponda, wanachukulia kama huyu kazeeka sio nini. Lakini hakuna, Zari bado mtoto mdogo. Zari mpaka leo bado anajifungua. Unasemaje mtu mzee? Mtu aliozeeka anajifungua mtoto? Hawezi kubeba ujauzito. Kwa hiyo Zari bado mdogo mpaka leo anataka kumzalia Shakibu. Na inawezekana kana ujauzito hapa. Kwa hiyo Zari bado mdogo, hata miaka 40 hajafika huyo. Maana sheria ukifika 40 na change huwezi kujifungua tena. Huwezi kubeba ujauzito. Kwa hiyo Zari bado mdogo, hali maneno ya mkosaji. Zari kazaliwa 87, sio nasemaje mkubwa.
Wengi wanazungumza kwamba Diamond uliingia sehemu sio sahihi kabisa, kumbe ndo yuko hivi Zari.
Diamond aingia sio sehemu sahihi. Diamond kaenda sehemu sahihi rafiki yangu. Kazana mtu ambaye star, ana pesa, Ambaye hawezi kuhitaji hela yako ya kula wewe. Ushazaa na mtu ambaye hela kula wewe sio lazima kumpa. Unaona kabisa umepatia. Kuna wanawake wengine mpaka shilingi 2000 ya sabuni umpe wewe. Kwa hiyo hapa Diamond kaenda sehemu sahihi. Mpaka leo unaona ana enjoy maisha safi, watoto wanaishi Sauzi, yeye yupo Dar es Salaam, maisha yanaenda.
E bwana, jambo kubwa ni muonekano wa Zari alivyokutana na Tanasha Donna kwenye party hivi. Japo maneno yakawa ni mengi kweli kweli kwamba Zari bwana anaonekana kama age imesogea hivi kulingana na makeup aliyoweka, si masaji ali manini.
Akifika miaka 70 atakuwa kama Zari mwenye miaka 20 kwa sababu sasa hivi karudi utotoni. Afu Zari huwezi kusema mzee wakati mtu anajifungua kila siku.
Wamekutana Zari na Tanasha kwa mara ya kwanza kabisa, nadhani hawajawahi kukutana hawa.
Wale kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza amekutana. Na wamekutana, tuseme amekutanishwa na Diamond. Kwa sababu Diamond sasa hivi kaamua kukaa na wale wake zake aliozaa nao. Unaona watoto anawachukua Babas Day manini, anakutanisha mpaka watoto. Ashakutanisha wale kina Nillan na yule Naseeb Junior. Kwa hiyo anakutanisha wale kwa sababu wote kazaa nao wawili. Lazima akutanishe, jambo la kawaida. Wanavyoelewana wale ni wazuri. Siku Diamond Mungu kaanza kumchukua yeye, zile mali wale wataelewana kwa kuziendesha.
Kwa hiyo wanakutana kwa ajili ya kujadili mambo ya jinsi changamoto walizopitia kwenye mahusiano na mshikaji.
Mambo mengi, mambo mengi na maisha baadaye itakuwaje? Kwa sababu pale kwa Diamond ana watoto watatu. Ana watoto watatu, Nasibu na wale wawili. Na wale ndo kazaa nao. Kwa hiyo lazima wajadiliane baadaye itakuwaje. Hii familia masuala ya kutenga tengana haitakiwi. Mnatakiwa mjiweke sawa, sio baba kafa ndo mnaanza mnaondokana kama unafiki. Kwa kipindi hichi ndio cha kukutanisha familia. Wazazi wale wake wawili wamekutana, pia baba anakutana na kila mama, watoto nao wanakutana pamoja. Kwa hiyo inakuwa ile family yote.
Yaani sio mambo ya kununiana nuniana.
Nuniana kisa kazana huyu au huyu wa kwanza, ile mambo ya kizamani. Sasa hivi natakiwa mkutane kabla mtu hajakufa. Mkiwa hai ndio natakiwa mpatane ili baba atasiku akiwahi kuondoka au mama akaondoka, watoto wao wanaenda kumsalimia huyu. Sasa hivi Tiffah na Nasibu Junior na yule Nillan wamekuwa ndugu, anajua huyu mdogo wetu huyu hivi, kwa wameelewana ndugu, wanacheza pamoja, wanakimbizana, wana nini. Kwa hiyo hata Zari na Tanasha ni vivyo hivyo, wanapigana simu, watasalimiana leo Sauzi, kesho Uganda wapi, ndio inavyotakiwa. Kesho kutwa watakuja Dar es Salaam. Ndio hivyo.
Unadhani wanasimuliana changamoto alizopata kwenye ndoa na Diamond?
Wanaweza kusimuliana kwa sababu kusimuliana kupo katika maisha. Wanaweza kusimuliana, bwana mwenzangu ulikuwa vipi na huyo akamsalimia alikuwa hivi. Kwa kusimuliana ni jambo la kawaida, lazima anapokutana simuliane. Hasa sisi wa Tanzania, wa Afrika, kikutana simu lazima msimuliane, ilikuwaje hivi hivi, changamoto zangu, mwenzangu ulikuwa hivi, ilikuwaje, uliwezaje, ulipata faida hiki, ulipata hasara hiki. Kwa kusimuliana ni jambo la kawaida, lazima simuliane.
Kwa hiyo pale unapeana taarifa pale, bwana wewe ilikuwaje ukaachika bwana, ilikuwaje wewe ukazaa naye watoto wawili. Lakini pia Zari anamuuliza Tanasha Donna ilikuwaje Diamond alizaa na wewe mtoto mmoja tu. Wanapeana pale, yani wanaulizana maswali.
Sasa uzuri wake ukimwangalia mfano Zari, yeye ndo alimwacha Diamond. Sio Diamond kumwacha Zari.
Ah, bwana.
Zari yeye ndo alimwacha Diamond.
We.
Kwa sababu Diamond alimpa mimba Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Zari baada ya kuona vile akaona kama kazailika. Sababu Zari yeye pesa anazo. Kaachiwa mali kibao na Ivan Ssemwanga South Africa, maviwanda, ana mashule, machuo, manini. Kwa hiyo akaona yani Diamond ananiacha mimi wakati mimi na hela kuliko yeye. Kipindi kile Zari alikuwa na hela kuliko Diamond. Sasa hivi Diamond kidogo ndo amezidi. Kwa hiyo yeye ndo alimwacha Diamond. Kwa nini mtoto mdogo? Kwa sababu Zari ni mtu mzima kidogo kuliko Diamond. Kwa nini mimi ananichiti? Mimi nimekosa nini? Pesa ninazo. Kama mapenzi nimeanza kuliko kabla ya Diamond. Yeye ndo alimwacha Diamond kipindi kile.
Kwa hiyo Zari ndo alimbwaga Diamond.
Yeye ndo alimbwaga, alimwacha. Baada ya kuona anamchiti akaona kama zile dharau. Mimi nimekosa nini? Pesa ninazo, watoto ninao. Nifanye nini? Akaamua aondoke.
Okay, kwa hiyo Diamond baada ya kumpa ujauzito Hamisa Mobetto, Zari akaona mambo yasiwe mengi kama amedhalilishwa hivi.
Kwa yeye alivyoona kwa hadhi alikuwa nayo Zari the Boss. Alikuwa na kwa sababu pesa anazo. Mali nyingi kaachiwa. Watoto wana watatu. Unaona kamzidi Diamond, kamzidi watoto, alimzidi hela, alimzidi elimu, alimzidi vitu vingi mpaka umri. Kwa hiyo sasa Zari akaona kama ile kamezalishwa na mtoto mdogo imekuwaje? Kwa hiyo bora niondoke nirudi South nikaendeze mali. Kwa sababu Zari alimpenda sana Diamond. Wewe huwezi kumwacha leo tajiri ukamchukua mtu ambaye anatafuta utajiri. Yaani unamwacha tajiri unafuata mtu ambaye anatafuta utajiri. Diamond ndio alikuwa kwenye mbio za kutafuta utajiri. Ivan Ssemwanga marehemu alikuwa hana utajiri. Kwa hiyo huoni kama Zari kweli alikuwa anampenda sana Diamond. Lakini akaona mwisho ukanichiti.
Kama kanisa lao. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa wa kwanza kumwacha Diamond.
Pale Diamond na Zari mapenzi hayapo tena.
Zari kaolewa na Shakibu. Kama kashaolewa na Diamond na Zuchu, anatarajia kumuoa. Kwa hiyo mapenzi pale hamna, alobakia sasa hivi ni upendo wa baba na mama. Kwa sababu ya watoto ndo anakutanisha. Ingawaje Zari inaonekana anaumia kitu fulani. Kwa nini Diamond sipo naye? Kwa sababu Zari wakiona Diamond yeye ndo kama anajichekesha sana. Yaani yeye ndo kama vile anamfurahia sana yule. Kwa hiyo unaona kabisa mapenzi bado yapo. Zari bado anaumia. Diamond yeye mwenzake ipo na Zuchu kama hana habari vile.
Unafuatilia PTV Tanzania